Kwanza unaposema kwamba binadamu wa zamani alikuwa nyani,
Nimefungasha virago vyangu na kuanza safari ya zaidi ya kilomita 210 kutoka Arusha mjini mpaka eneo maarufu la Oldupai Gorge linalopatikana ndani ya mamlaka hifadhi ya taifa ya Ngorongoro. Pengine mtazamaji unajiuliza nini hasa kimenipa shauku ya kuanza safari yangu? Lengo langu la kusafiri kutoka Arusha mjini mpaka eneo hili la Oldupai Gorge ni kutaka kupata ufafanuzi na majibu kuhusiana na utata wa vizazi na vizazi ya kuwa binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Je, ni kweli binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani? Kufahamu yote haya, tafadhali safiri nami hatua kwa hatua ili tuweze kupata maelezo na majibu ya swali hili.
huku bonde la Oldupai Gorge tunaeleza kwa ulimwengu kwamba binadamu wa kwanza kabisa aligundulika katika bonde la Oldupai Gorge kwa kubethi kwenye theory ya evolution, kwa sababu ukijaribu kuangalia nadharia zinazozungumzia chimbuko la binadamu, kuna nadharia ya kiimani spiritual ambayo inazungumzia masuala ya Biblia, lakini vile vile kuna nadharia ya masuala ya science ya evolution ambayo kwa upande wa bonde la Oldupai Gorge tunazungumzia masuala ya evolution kwamba binadamu alianzia kwenye Australopithecus afarensis, akaja Homo habilis, akaja Homo erectus, akaja Homo sapien, akaja Homo sapien sapien. Na ukijaribu kuangalia kutoka kwenye Australopithecus afarensis mpaka kuja kwa Homo habilis ilikuwa ni hatua kubwa sana, maana Australopithecus afarensis ilikuwa ni 3.6 million, lakini Homo habilis ambayo tunaamini kwamba kutoka afarensis mpaka kufikia Homo habilis ilikuwa ni kama kipindi cha miaka milioni 2 iliyopita. Kwamba sasa ukijaribu kuangalia binadamu aliendelea kubadilika slowly slowly. Kwa hata binadamu wa sasa, kwa namna tunapoendelea kuishi kulingana na mazingira, tutaishi katika dunia sasa hivi ambayo tunaona bado mazingira ni mazuri, lakini kwa namna tutakapoendelea kuishi hapo mbeleni mazingira yatakuja kuwa tofauti kidogo na sasa hivi, kwamba tutatarajia kuna mabadiliko ambayo binadamu lazima upitie, kwamba unaweza ukabadilika, sio lazima ubadilike labda kama Homo habilis alivyobadilika, lakini kuna mabadiliko mengine ambayo lazima binadamu apitie kwa ajili ya kuendana na mazingira.
Ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya historia hapa katika eneo hili la Oldupai Gorge, watu wanajiuliza maswali mengi.
Ndio.
Sasa nini kilikuwa kinapelekea kipindi cha nyuma hao binadamu wa kale kubadilika kutoka kwenye kuwa nyani na kuwa binadamu, na tofauti na sasa hivi mazingira ambayo tuliopo?
Ndio. Ndio. Kwanza unaposema kwamba binadamu wa zamani alikuwa nyani, ilikuwa sio kweli. Ni kwamba ukijaribu kutafiti kwa masuala ya evolution, masuala ya science, kwamba binadamu alikuwa ni nani, kwamba sasa kuna jamii nyingi ambazo zilikuwa zinaendana na binadamu, lakini alikuwa sio binadamu moja kwa moja. Na kuna jamii ambayo ilikuwa wanakaribiana na binadamu kama Australopithecus africanus, lakini maana yake kwamba haitoi majibu kwamba binadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Ni kwamba tu binadamu alibadilika. Ni kweli binadamu alikuwa na manyoya, ni kweli binadamu alikuwa na uwezo mkubwa, lakini sio kwamba binadamu alikuwa ni nyani moja kwa moja. Alikuwa anaendana kidogo, ile uwezo wake ulikuwa inaendana kidogo na wanyani.
Tukiwanukuu wale watafiti wa mwanzo, labda ni vitu gani ambavyo vilipelekea wakati alikuwa na manyoya, yale manyoya yakaondoka, lakini kuna nadharia pia utaiweka sawa kama mtaalamu kwamba alikuwa na miguu minne, sasa hivi tuna miguu miwili na tuna mikono miwili. Hapa kidogo pia tuwekane sawa.
Ni kweli. Kwa kinachomfanya binadamu wa zamani kuwa na manyoya ni aina ya climate, yani ile mazingira ambayo alikuwa anaishi ambayo ilikuwa ni baridi kweli kweli. Maana yake kwamba kama nyani wa sasa hivi unavyomuona, nyani anaweza kalala usiku wa ule baridi, lakini binadamu hawezi kulala bila kuwa na mavazi. Maana yake kwamba mavazi ambayo unafaa ndo yale manyoya ambayo yule nyani anatumia kwa ajili ya kukinga na baridi. Kwa hiyo namna unapoishi na yale mazingira, kuna namna mazingira inakushape ili uweze kuendana naye. Kwamba labda unaishi sehemu kuna baridi, lazima utaota manyoya kwa ajili ya kukusaidia wewe kuishi kulingana na ile baridi.
Mtazamaji wa Lumen TV Online, eneo hili ni eneo la makumbusho la Oldupai, lakini kama unavyotazama ni jani ambalo nimelishika. Wengi wamekuwa wakijiuliza jina ni Oldupai au Olduvai. Wenyeji wetu ambao tumekutana nao hapa wamesema ni Oldupai na sio Olduvai kama ambavyo watu wengi tunatamka. Na jani hili kwa Kimaasai ama lugha ya Kimaasai ndilo jani linaloitwa Oldupai, ndio maana pengine eneo hili likaitwa Oldupai. Mimi naitwa Margaret Male, endelea kutazama Lumen TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na ndugu jamaa na marafiki, ili taarifa zote ambazo utazipata kupitia online yetu uweze kuzipata. Tafadhali endelea kuwa nasi.